Ludacris ambaye jina lake ni Christopher Brian Bridges alizaliwa mnamo tarehe 11 Septemba mwaka 1977 huko Chicago, Illinois. Baadaye akahamia eneo linaloitwa Oak Park ambako alijiunga na shule ya Oak Park River Forest High School. Baadaye tena akahamia Centerville, Virginia ambako alijiunga na shule nyingine ya sekondari na kusoma kwa mwaka mmoja tu kabla ya kuhamia shule nyingine iliyoko Atlanta, Georgia na kuhitimu mwaka 1995. Wengi wetu tumempenda sana kupitia filamu za Fast and Furious na leo ni wakati wa kufahamu maisha yake. Ilikuwaje akajiunga na uigizaji? Alianza vipi muziki na vipi kuhusu maisha yake hivi sasa? Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Inaelezwa kuwa Ludacris alianza kupenda muziki akiwa mdogo. Inadaiwa alianza kuandika mashairi yake ya kwanza akiwa na miaka 9 tu. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, alijiunga na chuo kikuu cha Georgia State akisomea usimamizi wa muziki. Wengi wakimtazama Ludacris wanahisi huenda ana mzazi mmoja ambaye si Mwafrika, lakini ukweli ni kwamba wazazi wake wote ni Wamarekani weusi, isipokuwa kuna mmoja wa mababu zake wa kale sana ambaye alikuwa na ngozi nyeupe. Inadaiwa alikuwa Myahudi, na katika taarifa nyingine inadaiwa alikuwa ni Native American, yaani wale Wahindi wekundu ambao ndio wenyeji haswa wa Marekani. Baada ya kumaliza masomo ya chuo, Ludacris alienda kujitolea katika kituo cha redio kilichoitwa Hot 97.5 ambacho sasa kinaitwa Hot 107.9. Baada ya kukaa kwa muda mfupi, akawa DJ katika kituo hicho cha redio na akawa akijiita Chris Lova Lova. Akiwa anaendelea na kazi katika kituo hicho cha redio, alifanikiwa kukutana na mwanamuziki na mtayarishaji aitwa Timbaland. Katika mahojiano mbalimbali hapo baadaye, Ludacris na Timbaland wote walieleza kwa namna walivyokutana, huku Ludacris akimpa heshima Timbaland kuwa mtu wa kwanza kabisa kumvumbua na kuthamini kipaji chake. Ludacris anasema akiwa redioni hapo, Timbaland alikuja kwa ajili ya kutambulisha kazi zake, na alipokuja aliuona ujuzi wa Ludacris na akashangaa sana kwa nini kijana huyo hajasainiwa na lebo yoyote. Hivyo mara moja akamwalika studio ili wafanye kazi, na huku akarekodi wimbo wa Fat Rabbit na kazi nyingine nyingi zilizokuwa kwenye album ya Timbaland iliyoitwa Tim's Bio. Kwa kuwa Timbaland alikuwa mwanamuziki na mtayarishaji mkubwa na maarufu wakati huo, kuwepo kwa Ludacris katika kazi zake kulifanya kijana huyo mdogo afahamike. Hivyo baada ya albamu hiyo kutoka na kusambaa, ndani ya muda mfupi lebo mbalimbali za muziki zikaanza kupiga simu kutaka kumsaini Ludacris, na hiyo ndio ikawa mwanzo wa Ludacris kutoka kimuziki. Tukirudi nyuma kidogo, mwaka 1999, kabla ya Ludacris kusainiwa na lebo kubwa ya muziki, tayari alikuwa keshatoa albamu yake ya kwanza iliyoitwa Incognegro na aliitoa kupitia lebo yake ya muziki iliyoitwa Disturbing the Peace. Sasa baada ya kusainiwa na lebo kubwa, albamu yake ya kwanza kutoka iliitwa Back for the First Time na ilitoka mwaka 2000. Albamu hii ilikuwa nzuri sana kiasi cha kushika nafasi ya 4 katika chati za albamu 200 za Billboard. Ludacris alipoulizwa kuhusu jina lake, alidai kuwa lilitokana na neno ludicrous, neno linalomaanisha jambo fulani kama la kijinga au la kupuuzwa. Tangu hapo Ludacris aliendelea kupanda chati katika muziki na wengi walipenda uandishi wake ambao ulikuwa na vichekesho fulani. Mwaka 2001 Ludacris alitoa wimbo uliotikisa dunia ambao mpaka leo ni moja kati ya nyimbo zinazopendwa sana katika club na matamasha. Wimbo huu uliitwa Move B au unaweza kusema Move. Kwa wale waliowahi kwenda disco au katika club, basi wanafahamu vizuri kivumbi cha wimbo huu. Wimbo huu ulikuwa katika albamu yake iliyoitwa Word of Mouth na ulipata umaarufu mkubwa sana kiasi cha kutumika katika filamu kadhaa za Hollywood. Mafanikio ya Ludacris hayakuishia katika muziki tu, kwani nyota huyu aliingia katika filamu ambako alijipatia mashabiki wa kutosha sana, hasa kupitia uhusika wake katika filamu za Fast and Furious. Filamu ya Fast and Furious namba 2 ya mwaka 2003 haikuwa mara ya kwanza kwa Ludacris kuigiza. Alishaonekana kwenye filamu iliyoitwa The Wash iliyotoka mwaka 2001. Uhusika wa Ludacris kama Tej Parker kwenye filamu ya Fast and Furious namba 2 na zilizoendelea haukuwa wake toka mwanzo. Nafasi hiyo ilikuwa ya mwanamuziki Ja Rule ambaye baada ya kuigiza filamu ya kwanza alitaka kulipwa dau kubwa sana katika filamu ya pili. Hivyo baada ya kushindwana na waandaaji, Ludacris akapigiwa simu na John Singleton ambaye ndiye alikuwa mtayarishaji wa filamu hiyo.
Ludacris anasimulia kuwa akiwa katika show ya muziki na Eminem, wakati bado dakika chache wapande jukwani, alipokea simu kutoka kwa mwakilishi wake akadai kuwa John Singleton anamuhitaji katika filamu ya Fast and Furious namba 2. Hivyo kama anataka kuwa kwenye filamu hiyo, ana muda mchache wa kufanya usahili na anatakiwa kujirekodi kipande kifupi akiongea maneno fulani kisha awatumie. Hakuwa na muda wa kujiandaa, hivyo anadai alifanya haraka haraka kisha akaendelea na tamasha lake. Baadaye akaja kuambiwa kuwa amepata nafasi ya kuigiza katika filamu hiyo. Katika mahojiano hapo baadaye, alidai kuwa haikuwa ngumu kwake kuigiza, kwani uhusika aliopewa hauko mbali sana na maisha yake halisi. Licha ya kuwa nyota huyu haonekani kuwa mgomvi, lakini katika wakati wake aliwahi kuwa na ugomvi na mwanamuziki mwenzie aitwaye T.I. Ugomvi wao ulianza baada ya mwanamuziki aitwaye I20 aliyekuwa chini ya Ludacris kuweka kipande kwenye video yake akionyesha mtu aliyevaa t-shirt iliyoandikwa Trap House akipigwa sana. Sasa T.I. akahisi anadhihakiwa, kwani yeye ndiye aliyekuwa na album inaitwa Trap Music. Hivyo akaliweka moyoni. Baada ya muda fulani, mwanamuziki kutoka lebo ya G-Unit aitwaye Young Buck alitaka kuwashirikisha Ludacris na T.I. kwenye wimbo mmoja, lakini T.I. baada ya kuingiza mashairi yake alionekana kumdiss Ludacris. Young Buck baada ya kugundua hilo akamfuata Ludacris na kumweleza. Ludacris hakutaka kupoteza muda, naye akaandika mashairi yake akimtusi T.I. Vesi ya Ludacris ilikuwa kali sana kiasi kwamba uongozi wa T.I. ukamtaka iondoe mara moja. Ludacris akakataa kufanya hivyo, hivyo T.I. ikabidi ajitoe kwenye wimbo huo na badala yake wakamweka mwanamuziki mwingine aitwaye The Game. Katika wakati mwingine inaelezwa kuwa T.I. alimfanyia fujo ikiwemo kumshambulia meneja wa Ludacris aitwaye Chaka Zulu, lakini baadaye alikuja kuomba radhi wakati akipokea tuzo ya mwanamuziki bora wa hip hop ya BET. Tangu hapo wawili hao wakamaliza tofauti zao na baadaye wakafanya kazi nyingi pamoja. Mwaka 2002 Ludacris alipata dili la matangazo ya kampuni ya Pepsi, lakini akatokea mtangazaji na mwandishi wa habari mmoja wa nchini Marekani aitwaye Bill O'Reilly akasema kuwa watu waanze kuzigomea bidhaa za Pepsi kwani wanafanya kazi na Ludacris ambaye ana tabia mbaya na anaimba mashairi mabaya. Siku iliyofuata Bill akatangaza kuwa Pepsi wamemfukuza kazi Ludacris. Miezi 6 baadaye, mtayarishaji na mfanyabiashara wa muziki wa hip hop aitwaye Russell Simmons naye akatishia kuhamasisha mgomo dhidi ya kampuni ya Pepsi kwani wamefanya matangazo na mwanamuziki aitwaye Ozzy Osbourne ambaye anafahamika kwa kutumia lugha ya matusi katika nyimbo zake. Ili kutuliza hilo, Pepsi wakaamua kutoa mchango wa dola za Kimarekani milioni 3 kwenye taasisi ya misaada ya Ludacris. Mpaka hivi sasa Ludacris ana watoto 4 wa kike aliozaa na wanawake tofauti. Mwaka 2004 Ludacris alifunga ndoa na mpenzi wake mwenye asili ya Gabon na mpaka leo wako pamoja. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia unaweza kuwasiliana nami kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina la Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.